It is true, Your Excellency, kuwa hawa watu wa bodaboda wananyanyaswa na watu wa enforcement, lakini Your Excellency, nimeanza kunyorosha hiyo enforcement. Wale rogue officers wanaenda nyumbani and we want straightforward officers. So hiyo issue ya rogue enforcement officers, Your Excellency, itaisha, na mambo ya zile bodaboda ambao zimeshikwa tutawasiliana na Junet tuone IG of police kama zinaweza achiliwa before election.
Chini ya siku 15 baada ya Mheshimiwa Igathe na Profesa Kaloki kuingia ndani, kwa sababu umetuambia tuchague gavana ambaye ni CEO. Tunataka mfanyikazi wote wa Kanjo abehave kama CEO Igathe. Hatutaki wale kanjo wa kupiga watu, kurusha miti ndani ya pikipiki zinaharibika. Hiyo mambo tunasema ikamilike, si ndio? Na ya pili ni polisi. Uzuri yenu ama bahati yenu, mnaenda kuwa na seneta ambaye ni wakili. Ofisi yangu Kevo, mlango unajua iko wazi. Iwapo kuna shida lolote ambaye inahitajika tutatue hapa Nairobi, I will be available for you kama wakili na kama seneta wenu.
Yale mimi nataka sasa mkataba kati ya yetu na nyinyi sasa. Mimi nataka nyinyi tukubaliane. Tarehe 9 alfajiri nataka bodaboda iwe inabeba watu ambaye hawajiwezi, walemavu, wale wazee, wanawapeleka katika vituo ya kupiga kura bure. Sasa tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri?